Tuangazie hali ya mafuriko inayoshuhudiwa humu nchini ambapo zaidi ya familia 34,000 zimeachwa bila makao baada ya kambi 10 za wakimbizi kusombwa na maji kufuatia mvua kubwa inayonyesha katika kaunti ya Mandera. Maeneo yaliyoathirika zaidi ni pamoja na eneo la Elwak ambapo watu 7,000 wameathirika na maeneo 25 katika wadi 11 za kaunti ndogo za Mandera Mashariki, Mandera Magharibi, Mandera Kaskazini, Mandera Kusini, Kilawaheri, Arabia na Lafi. Akizungumza alipozuru maeneo yaliyoathirika, naibu gavana wa kaunti ya Mandera Ali Maalim alitoa wito kwa serikali kuingilia kati na kuchukua hatua za dharura kabla ya hali kudorora. Naibu kamishna wa eneo la Mandera Kusini Tobias Otunga aliahidi kuwa serikali itawasaidia kikamilifu walioathirika. Kulingana na idara ya utabiri wa hali ya hewa, kaunti ya Mandera itapokea mvua ya kiwango cha mililita 120 hadi mwishoni mwa mwezi Januari mwakani.
As far as we are concerned, we are trying our best as a county government to respond to this disaster.
We are happy that the national government is coming through now. We are working together with very many agencies, the Red Cross, the county government of Mandera, and sooner or later, as all of us are aware now, that elaborate response mechanisms have been activated, and we expect that effective response is going to reach out to everybody who is affected throughout the sub-county.